Yeah, na hii ni orodha mpya ya matajiri barani Afrika. Yani hii ni orodha mpya ya watu wenye fedha nyingi barani Afrika 2024. Kila mtu ana pesa duniani, ila sasa kuna kuzidiana, na hawa ndo watu ambao wamezidi kuwa na pesa nyingi 2024 barani Afrika. Na tunaanza kuhesabu kuanzia tajiri namba 20 mpaka tajiri namba 1 barani Afrika 2024. Na tajiri namba 20 ni Femi Otedola kutoka nchini Nigeria, ambaye ana utajiri wa dola za Kimarekani bilioni 1.1. Hizi ni dola za Kimarekani. Na tajiri namba 19 ni Michael Lerox ambaye anatoka nchini Afrika Kusini, ana utajiri wa dola bilioni 1.1. Hawa utajiri wao umegongana, yani utajiri wao umefungamana, kwamba utajiri wao unafanana, ila kuna vigezo ambavyo vimefanya huyu akakaa juu, huyu akakaa chini. Na tajiri namba 18 ni Christopher Wise ambaye ana utajiri wa dola bilioni 1.2 pesa za Kimarekani hizo. Bilioni 1.2, huu ni tajiri kutoka Afrika Kusini. Na tajiri namba 17 ni Yasin Mansur ambaye ana utajiri wa pesa za Kimarekani dola bilioni 1.2. Huyu naye Mansuri pamoja na Wise utajiri wao nao umegongana, ila kuna vigezo ambavyo vimefanya huyu akakaa juu na huyu akakaa chini. Na tajiri namba 16 ni Yusuf Mansur ambaye ana utajiri wa dola za Kimarekani bilioni 1.3. Hizo ni dola za Kimarekani. Na tajiri namba 15 ni Othmani Benjelloun ambaye anatoka Morocco na ana utajiri wa pesa za Kimarekani dola bilioni 1.4. Na tajiri namba 14 ni Aziz Akhannouch kutoka nchini Morocco ambaye ana utajiri wa pesa za Kimarekani dola bilioni 1.7. Na tajiri namba 13 ni Steve Masiyiwa kutoka nchini Zimbabwe ambaye ana utajiri wa dola za Kimarekani bilioni 1.8. Tajiri namba 12, naomba tusikilizane kwa makini sana hapa anapomtaja tajiri namba 12 kwa sababu ndo tajiri ambaye anaiwakilisha vema taifa fulani hivi. Naomba tukae attention kumsikia tajiri namba 12, si mwingine ni Mohamed Dewji. Ni tajiri namba 12 kutoka nchini Tanzania ambaye ana utajiri wa dola za Kimarekani bilioni 1.8. Tukikalculate kwa fedha za kibongo, tukikalculate kwa fedha zetu za Kitanzania tunapata utajiri wa trilioni 4.5 kutoka kwa Mo Dewji ambazo anazimiliki. Ila 2023 Mo Dewji alikuwa tajiri namba 15 ambaye alikuwa ana utajiri wa fedha za Kimarekani ambazo ni dola bilioni 1.5. Ukizikalculate kwa fedha za Kitanzania unapata trilioni 3.8. Na tajiri namba 11 kutoka nchini Algeria ni Issad Rebrab ambaye ana utajiri wa pesa za Kimarekani dola bilioni 2.5. Tukikalculate kwa fedha za Kitanzania tunapata utajiri wa trilioni 6.2. Na tajiri namba 10 barani Afrika ni Patrice Motsepe kutoka nchi ya Afrika Kusini ambaye ana utajiri wa pesa za Kimarekani dola bilioni 2.7. Tukikalculate kwa fedha za Kitanzania tunapata trilioni 6.7. Huyo ni tajiri namba 10 barani Afrika. Na tajiri namba 9 barani Afrika ni Koos Bekker. Huyu ni kutoka Afrika Kusini, anashikilia namba 9 kwa utajiri barani Afrika 2024, ambaye ana utajiri wa pesa za Kimarekani dola bilioni 2.7. Dola bilioni 2.7, hizo ni pesa za Kimarekani. Tukikalculate kwa pesa zetu za Kitanzania tunapata trilioni 6.7, yani trilioni 6.7, hizo ni pesa za Kitanzania. Na tajiri nambari 8 Afrika ni Mohamed Mansour kutoka nchini Misri. Mohamed Mansour anashikilia namba 8, tajiri huyo kutoka Afrika 2024, ambaye ana utajiri wa pesa za Kimarekani dola bilioni 3.2. Hizo ni pesa za Kimarekani. Tukikalculate kwa fedha za Kitanzania tunapata trilioni 8. Na tajiri namba 7 ni Naguib Sawiris kutoka Misri ambaye ana utajiri wa dola za Kimarekani bilioni 3.8. Hizo ni fedha za Kimarekani. Tukikalculate kwa fedha za Kitanzania tunapata utajiri wa trilioni 9.5. Huyo ni tajiri namba 7, anamiliki utajiri wa Kitanzania kwa fedha za Kitanzania ni trilioni 9.5. Tajiri namba 6 ni Abdul Samad Rabiu. Huyu ni tajiri kutoka nchini Misri ambaye ana utajiri wa fedha za Kimarekani dola bilioni 5.9. Ana utajiri wa fedha za Kimarekani dola bilioni 5.9. Tukikalculate kwa fedha za Kitanzania tunapata utajiri wa trilioni 14.7. Huyo ni tajiri namba 6 Afrika 2024. Na tajiri namba 5 Afrika 2024 Mike Adenuga kutoka nchini Nigeria. Tuwe makini sasa, hii ni listi ya watu ambao watu wazito, yani ni matajiri wakubwa wakubwa. Huyu ni tajiri namba 5 Mike Adenuga, ni tajiri kutoka nchini Nigeria ambaye ana utajiri wa pesa za Kimarekani dola bilioni 6.9. Hizo ni pesa za Kimarekani. Tuje tukalculate kwa pesa za Kitanzania tunapata trilioni 17.3. Hapo tukikalculate kwa fedha za Kitanzania tunapata utajiri wa trilioni 17.3. Na tajiri namba 4 ni Nassef Sawiris kutoka Misri. Bwana wa Misri wanaongoza sana kwa pesa, yani katika listi wa Misri wamejaa sana. Huyu ni tajiri nambari 4 kutoka Misri ambaye ana utajiri wa pesa za Kimarekani dola bilioni 8.7. Hizo ni pesa za Kimarekani dola bilioni 8.7 ambazo ukikalculate kwa pesa za Kitanzania tunapata trilioni 21.8. Bana we, hey, mwaka mzima hiyo utoki nje unatumia tu pesa. Trilioni 21.8. Na tajiri namba 3, Afrika nzima 2024, Nick Oppenheimer, Nick kutoka Afrika Kusini. Waafrika Kusini nao so haba wamejitahidi bwana, Afrika Kusini so haba pamoja na Wamisri nao wamejitahidi kukaa katika orodha ya matajiri wakubwa barani Afrika. Japokuwa Tanzania na sisi so haba, tuna tajiri mmoja ambaye ni Mohamed Mo Dewji ambaye ana renki ya utajiri namba 12 barani Afrika 2024. So haba. Tajiri namba 3 ni Nick Oppenheimer kutoka South Africa ambaye ana utajiri wa pesa za Kimarekani dola bilioni 9.4. Hizo ni pesa za Kimarekani. Tukikalculate kwa pesa za Kitanzania tunapata utajiri wa trilioni 23.5. Tunapata utajiri wa trilioni 23.5. Huyo ni tajiri namba 3 barani Afrika 2024. Tajiri nambari 2 barani Afrika. Bwana, matajiri ya bwana. So tajiri wako ambao unamuita tajiri mwenzio kumnafikia, hawa ndo matajiri wa ukweli barani Afrika 2024. Tajiri namba 2 barani Afrika ni bwana Johann Rupert kutoka Afrika Kusini. Hawa ni Afrika Kusini ambaye ana utajiri wa pesa za Kimarekani dola bilioni 10.1. Dola bilioni 10.1. Tukikalculate kwa fedha za Kitanzania tunapata utajiri wa trilioni 25.3. Bwana ndo anazimiliki trilioni 25.3, tajiri nambari 2 barani Afrika 2024. Ana jumla ya pesa za Kitanzania trilioni 25.3 kutoka Afrika Kusini. Na Afrika Kusini katika Tukisema katika top 3 ya matajiri barani Afrika wameingia wawili mpaka sasa hivi. Hiyo ni top 3 kuanzia namba 3 na namba 2. Namba 1 ametoka nchi gani? Namba 1 ni nani? Tajiri namba 1 barani Afrika. Hapo bwana, kila mtu yuko attention kumjua, hata mimi mwenyewe niko attention kumtaja tajiri namba 1 barani Afrika 2024. Usisahau kwamba hii ni orodha mpya ya matajiri wakubwa, watu wenye fedha nyingi barani Afrika. Kama ambavyo nimeanza kukutajia tajiri nambari 20, mpaka sasa nataka nikutajie tajiri nambari 1. Ila kabla sijakutajia tajiri namba 1, naomba usisahau kusubscribe, usisahau kulike na kucomment katika kurasa zetu zote za mitandao ya kijamii. Okay, tukae pamoja kumtaja tajiri namba 1 barani Afrika 2024, na si mwingine ni Aliko Dangote. Tangu 2023 naye alikuwa ni tajiri namba 1, na sasa tena ameshikilia nafasi yake hiyo hiyo. Bwana Aliko Dangote kutoka Nigeria ni tajiri nambari 1 barani Afrika 2024, na ana utajiri wa pesa za Kimarekani dola bilioni 13.9. Nikisema bilioni sijui unanielewa. Tukija tukikalculate kwa pesa zetu za Kitanzania tunapata trilioni 34.8. Trilioni 34.8. Just imagine hizi trilioni 34. Trilioni so yani elfu sijui nini, ni trilioni 34.8. Just imagine ndo unapewa wewe unazimiliki. Yani zinakuwa pesa zako tu ndani. Hivi utafanya kazi kweli? Yani kwa sisi vijana wa sasa hivi unafanya kazi kweli? Yani una utajiri wa trilioni 34.8. Sidhani kama utafanya kazi mwaka mzima, sio mwaka, miaka, yani hizo unaweza kutumia yani. Bwana, shusha comment yako hapo chini hapo jinsi ambavyo unaziona hizo fedha na listi ya matajiri ambavyo imepangwa kuanzia tajiri namba 1 mpaka tajiri namba 20. Ya unaweza kashusha maoni yako, sisi tutapita nayo. Ulikuwa nami Ramiri, Masista Do wananitaga.